Shirika lisilo la kiserikali la Damax Solution kwa kushirikiana na viongozi wa wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam wameanzisha mkakati wa kukabiliana na ukatili kwa watoto katika wilaya ya Ilala na hasa katika shule za msingi na sekondari pamoja na mitaani kutokana na ongezeko la vitendo hivyo. Hamis Suleiman ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa shirika hilo Mwemezi Ngemela akizungumza na Channel 10 amesema mpango huo wa kukabiliana na vitendo vya ukatili ikiwemo ukatili wa kingono kwa watoto, wanafunzi na watoto wa mitaani unalenga kutoa elimu ili kupunguza vitendo hivyo ambavyo vimeonyesha kuongezeka.
Kwa hiyo tukaona sisi tushirikiane na serikali tuangalie namna gani tunaweza kuchangia ili kupambana na hivi vitendo. Katika hii programu yetu au katika mradi huu tutafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali ngazi ya halmashauri ya jiji, lakini pia na watendaji wakuu katika ngazi ya kata pamoja na mashule ikijumuisha jamii husika. Lengo ni kuongeza uelewa, pia kutambua kwamba hivi vitendo vipo.
Na aina zote za ukatili kwa watoto bado ziko juu sana. Tukiangalia takwimu mbalimbali, aina bado ziko juu. Ukatili wa kingono uko juu sana, hasa kwa watoto wote wa kiume na wa kike. Ukatili wa emotional uko pia juu sana, kwa sababu pia watoto wananyanyasika na hawajui kitu cha kufanya. Lakini tukiangalia aina zote za ukatili ziko juu. Tukiangalia takwimu zote, tukiangalia kwenye ripoti ile ya UNICEF 2011, tukiangalia TDH 2015, ukatili bado uko juu sana. Na ndio maana tumeamua sio tu la serikali, lakini pia wadau wote tunashirikiana tuweze kumaliza ukatili.
Vingunguti tukachagua kwa sababu zote matatizo yanafanana, lakini sasa tukasema ipi ya kuanza nayo kulingana na resources tulizonazo. Tukasema tuanze na, kwa sababu baada ya kuchagua vikaratasi tulikuwa tumeviandaa ndio tukachagua Vingunguti. Lakini na Vingunguti ile ni kwa sababu kuna viashiria vingi. Kwa mfano tumeshasema kuna machinjio yako pale, kuna maeneo ambayo yako wazi, zile shule zenyewe za sekondari na msingi, na wingi wa watu katika kata ya Vingunguti. Ukiangalia katika halmashauri ya jiji, kata yenye watu wengi na yenye msongamano mwingi ni Vingunguti.
Katika kampeni hiyo, shirika hilo pia linashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wanasheria pamoja na jeshi la polisi. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani mwandishi wetu Hamisi Suleiman, na taarifa yako imehitimisha habari za kitaifa na